Hujambo na karibu. Hii ni Chamber Talkshow, habari kwa ufupi inayoleta kwenu nami Amini Amari Nyaungo. Urefu usiokuwa wa kawaida umeikwamisha taasisi ya mifupa ya Moi Muhimbili kumfanyia upasuaji na kurekebisha nyonga Baraka Elias baada ya kukosekana na vifaa vya tiba vinavyokidhi maumbile yake. Baraka mwenye urefu wa futi 7.4 alikwenda hospitali hapo baada ya kupata rufaa kutoka kwa hospitali ya Peramiho mkoani Ruvuma. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla amevifungia viwanda vitatu vinavyotengeneza pombe kali. Viwanda hivyo ni pamoja na Prime Care Distillation, Tiger Group, Afro American kinachozalisha viroba aina ya Zedi. Akizungumza jana, Dr. Kigwangalla ambaye yupo katika operesheni maalum ya kupambana na pombe zilizokuwa kinyume na sheria, alisema wizara imebaini kuwepo na pombe zisizokuwa na viwango. Wanasheria kutoka katika taasisi mbalimbali za kisheria kama vile taasisi ya haki za binadamu Zimbabwe ZHLR wameitaka Mahakama Kuu kuondoa amri ya Rais Robert Mugabe ambayo iliyohalalisha kuchapishwa kwa noti za dhamana. Ombi hilo lililotolewa juzi na wanasheria hao baada ya kufika mahakamani hapo wakidai kuwachunguza na kufanya matumizi yasiyokuwa ya halali kwa noti zilizochapishwa. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba imesema hakuna mchezaji yeyote atakayeachwa baada ya kumalizika mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katibu mkuu wa klabu hiyo Patrick Kahemera aliambia gazeti hili kuwa taarifa zinazoenezwa mitandaoni zinafaa zipuuzwe. Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Chamber Talkshow. Kwa habari nyingine tukutane kesho asubuhi muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Amini Amal Nyaungo. Usikose kutembelea Chamber Talkshow, lakini pia akaunti mshirika ya Active Media. Hujambo na karibu. Hii ni Chamber Talkshow, habari kwa ufupi inayoleta kwenu.